Wa hashtag simu yangu. Hii ni video nyingine ambayo nimepata nafasi kuwaonyesha, ambao leo nilikuwa na test kurekodi video katika location tofauti tofauti, afu hii ni location amazing ambayo nimepata. Kwenye video hii ningependa kuongelea jinsi ya kudownload movie na series kwenye iPad au iPhone. Najua watu wengi wanapata shida. Hii ni njia mojawapo ambayo nimeweza kuongea na nyie. Kwa hiyo naombeni msikilize kwa makini alafu muenjoy video hii. Kudownload mzigo wenyewe unaweza ukawa umeudownloadia kutoka kwenye website yoyote, lakini sasa kuna kitu kinaitwa downloader ambao mara nyingi hivi ni vitu kama uTorrent, vitu kama BitTorrent ndo waga tunavitaga downloader. Sasa hivi vitu ndo kwenye iPhone au kwenye iPad huwezi ukaviweka, na ukiviweka vinasumbua. Kwa hiyo sasa mimi nitakuelekeza jinsi ya kudownload hivi movie na series bila kutumia hizi downloader, ambao mara nyingi mimi napenda kutumia. Kwa sasa natumia Documents by Reardo. Hii ni Documents, ukisearch kwenye App Store ya iPhone au iPad zipo nyingi, lakini hii ni Documents by Reardo. Inaitwa browser. Ukishaingia kwenye browser au unakuta kwenye kichata kama cha kidunia pale chini, unakivuta hivi. Alafu kuna sehemu inaitwa browser. Ukishaingia kwenye browser au unakuta kwenye kichata kama cha kidunia pale chini, unakivuta hivi. Ukishakivuta hivi, unaingia kwenye browser yako sasa. Ambao huko kwenye browser unaweza ukadownload anything one. Lakini sasa unaweza kudownload nini kama hujui website? Poa. Kwa kudownload mzigo wako, mimi napenda kutumia kitu kinaitwa O2 TV series, Toxic Web, MP4 Mobile Movies, zipo nyingi. Hizo ni websites ambazo unafanya direct download, ambazo hutumii downloader. Ndio maana naweza kudownload movie. Usitumie website ambazo zinatumia downloader, ambazo zinatumia torrent files most of them. Kwa torrent nitatoa video nyingine nikipata hack ambao jinsi ya kudownload movie, lakini kwa sasa tumie browser. Kwa hiyo unaingia kwenye website yako, una search movie yako, yani unaingia kwenye O2 TV series au MP4 Mobile Movies, Toxic Web, una search movie yako, then unaenda kwenye download. Lakini ukifika kwenye kudownload, kama movie imekusumbua, umefika kwenye sehemu ya kudownload pale, umesha prove kwamba you are a human, umefika kwenye sehemu ya kudownload inasumbua, unafanya nini? Unachukua una play video yako. Ikishaanza kuplay kwamba haidownload, inajiplay online, imekataa kudownload, pale juu kabisa kuna kile kibox chako cha share, unakiminya. Ukishakiminya kile kibox cha share, utashuka chini, utakuta kuna sehemu ya option ya ku save page, unaminya save page. Uki save page pale, ile video yako ambayo ilikuwa inajiplay online inajidownload moja kwa moja kwenye simu yako. Pia kwa wale wanaotumia iPhone, hizi website zitasumbua kwa sababu ya ma-ads mengi. Ukiachana na iPad, kwenye iPhone kwa sababu kuna ma-ad mengi. Kwa hiyo ninachokushauri, movie yako ya MP4 Mobile Movies, ingia kwenye browser yako ya kawaida Safari, au ukishaingia kwenye Safari search movie yako, then uende mpaka kwenye kuiplay. Ukishafika kwenye kuplay pale, una pause, unagusa pale juu kwenye ile browser yako, unagusa ile URL ambayo hiyo movie una downloadia, una play. Ukishagusa ile URL, uki highlight unaicopy. Alafu ukishaicopy unaenda zako kwenye Documents by Reardo, unaingia browser afu na paste. Ukishai paste, video itaanza kujidownload moja kwa moja. Ya, nadhani hiyo ni video yangu fupi kwa leo. Uko na Vincent K, hashtag simu yangu. Mpaka video nyingine, pamoja.